Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Leo tunazungumzia kinyota, yaani alama ya nyota, kwa Kiingereza asterisk. Asterisk, jamani, sijui kama tamkwa hivyo. Nini wasiite tu nyota? Lugha ambayo ni safi na lugha ambayo ni rahisi hata kwa matamshi. Matumizi ya kinyota. Kwanza, huonyesha kuwa neno au sehemu ya maandishi iliyowekewa kinyota ina maelezo zaidi. Yaani, maelezo ya neno yanapatikana chini mwa kurasa pale kwa tanbihi, Kiingereza pale kwa footnote. Mfano, kande zapikwa na nani? Na kinyota kabla ya kande, yaani kuonyesha kuwa maelezo yako pale chini kama nilivyoonyesha. Pili, huonyesha maendelezo yasiyofaa ya neno. Hapa huonyesha neno limeendelezwa vibaya. Tuangalie mifano hii. Kalamu, unaona imeendelezwa vibaya, inapaswa kuwa kalamu. Mba badala ya nyumba. Tatu, huonyesha sentensi ina makosa kisarufi au sentensi ina mpangilio mbaya wa maneno, kwa maana sentensi imepangwa vibaya. Ukiangalia sentensi, kitabu cha hiki ni nani, hata wewe mwenyewe ukisikia unaisikia ina makosa, yaani pia imepangwa vibaya. Inapaswa kuwa kitabu hiki ni cha nani. Sentensi ya pili, mtoto kile chakula alikila. Sentensi hiyo vile vile ina makosa, inapaswa kuwa mtoto alikila chakula kile. Nne, alama ya nyota hutumiwa kuficha herufi au silabi kwa neno ili kupunguza ukali wa maneno yasiyo na nidhamu. Yaani huonyesha maneno yaliyokatishwa yanahitaji tasfida. Acha nikuelezee kidogo maana ya tasfida ndio uweze kuelewa. Tasfida ni maelezo au ni maneno ya staha yasiyokuwa na matusi au ukosefu wa adabu. Kwa hivyo katika sentensi, kama ni mtu anataka kusema matusi, anaweka ile tasfida, yani anaficha yale matusi kwa kuandika silabi moja, kisha anaweka nini? Kinyota. Kwa mfano, mlevi aliwaita wanakijiji wapu. Neno wapu halijakamilishwa kwa sababu ni matusi, ndio maana tukaweka kinyota baada. Tafadhali niandikie matumizi zaidi ya kinyota pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.